Katika mkutano huo wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa Manundu wilayani Korogwe, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa mkoa wa Tanga Mohamed Ratko akaomba kuchukuliwa hatua kwa watendaji wazembe waliokwamisha miradi ya maendeleo.
Kumekuwa na watendaji wazembe, kila tunapoenda miradi ya serikali inasuasua, aidha kwa kutokutekelezwa kwa wakati au fedha hazitoshi au ubora wa miradi wenyewe. Lakini tunapouliza waliokuwepo waambiwa wamehamishwa. Sasa ninachoomba ndugu Katibu Mkuu, hawa watu lazima wachukuliwe hatua.
Tulikuwa na tatizo kubwa la umeme katika nchi yetu, katika mkoa wetu wa Tanga, katika wilaya yetu ya Korogwe, kwenye vijiji, kata na vitongoji mbalimbali. Kwa taarifa ya mpaka jana, katika vijiji 779 kwenye mkoa wa Tanga tayari Mheshimiwa Rais ameshaweka umeme kwenye vijiji 777.
Lakini nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa watumishi wote wa serikali na raia wote ambao wanapata majukumu ya kutekeleza miradi ya serikali kufanya kazi hiyo kwa uadilifu mkubwa. Ni dhambi kubwa kupokea fedha ya umma kwa ajili ya maendeleo na kuitumia vibaya.
Awali, wakati wa mapokezi ya katibu mkuu huyo yaliyofanyika katika eneo la Mombo, mbunge wa Korogwe Vijijini alitoa kero ya barabara na katibu mkuu akaahidi kuifanyia kazi.
Nilitangaza kutokuunga mkono bajeti ya Wizara ya Ujenzi mpaka watupe suluhisho kuhusu barabara ya kutoka Korogwe kwenda Dindira kwenda Bumbuli kwenda mpaka Soni. Nikiombe chama mtusaidie tusukume ajenda hii ikamilike, wananchi wa Korogwe Vijijini na wananchi wa Bumbuli waendelee kuwa na heshima, waendelee kuwa na mapenzi na Chama cha Mapinduzi.
Tumesikia changamoto alizosema Mheshimiwa mbunge, tutashirikiana naye kuzitafutia majibu. Lakini vile vile mambo yote ambayo yamefanywa na serikali chini ya Rais Samia, Mheshimiwa mbunge ameeleza vizuri na amesema hakuna muda wa kutosha kuyaelezea. Sisi tunakiri kabisa kwamba kila sehemu tuliyopita hakuna sehemu ambayo hawajatutuma salamu kwa Rais Samia.
Aidha, katika mkutano huo Chama cha Mapinduzi kimevuna wanachama zaidi ya 200 kutoka katika vyama vya upinzani. Mariam Shedafa, Azam News.